Kazi yetu ni waratibu, kuwaweka pamoja wadau mbalimbali. Mimi najisikia furaha kwa sababu hapa tuna wadau kutoka waandishi wa habari, kwa hiyo media imeshirikishwa, lakini tuna wadau kutoka Wizara ya Afya ambao ni wadau wakubwa sana katika mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI. Hao ndugu zetu development partners ambao wanatusapoti, lakini bado tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana na TAMISEMI, na huko Dodoma tutaona nafasi yao kubwa kwa sababu ni wahusika wakubwa sana katika kutoa huduma kwa jamii na wadau wengine kama ambavyo wametajwa na workplace interventions kama kwenye migodi na sehemu mbalimbali. Sisi kazi yetu kubwa ni kuratibu hizi juhudi ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali. Sasa moja ya majukumu ni kuratibu tafiti kubwa pia ambazo zinafanyika nchini, na mojawapo ni ile ambayo mnaifahamu sana, utafiti ambao huwa unaendeshwa na National taasisi ya takwimu nchini, yani NBS, National Bureau of Statistics, na wadau wengine ambao huwa wanashiriki ikiwa ni pamoja na wadau wa maendeleo pamoja na Wizara ya Afya katika kuendesha utafiti, na utafiti ambao umetoka kumalizika, na hili ndio sasa chimbuko la haya tunayofanya. Utafiti ambao umefanyika mwaka 2016 hadi 2017, kuanzia Oktoba 2016 mpaka Agosti 2017, ambayo matokeo yake yalizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais ile siku ya Ukimwi Duniani Mosi, Disemba mosi mwaka jana, yani 2017. Hiyo tafiti pamoja na mambo mengine imeonyesha kwamba hamasa miongoni mwa wananchi hasa wanaume katika kupima virusi vya UKIMWI iko chini. Iko chini kwa kiwango gani? Mimi ni mtu ambaye napenda sana takwimu, lakini leo nitatoa takwimu hii tu kwa sababu ndio imetuongoza kutufikisha hapa tulipo. Imeonyesha katika utafiti ule kwamba ni asilimia 52 tu ya Watanzania walio na virusi vya UKIMWI wanajua hali zao za maambukizi. Kwa hiyo maana yake asilimia 48 ya wanaoishi na virusi vya UKIMWI hawajui kama wameambukizwa au la. Kwa hiyo katika kila watu 100 wanaoishi na virusi vya UKIMWI ni watu 52 tu ndio wanajua na 48 hawajui. Ndio tafsiri ya hiyo takwimu. Lakini ambacho kimetupelekea sasa tuzungumze hata kampeni za wanaume pia kuwahimiza zaidi, hiyo 52 ni wastani, lakini kwa wanaume peke yake tunazungumzia asilimia 45 wanaojua hali zao za maambukizi. Kwa maana kwamba katika kila wanaume 100 wanaoishi na virusi vya UKIMWI ni asilimia 45 tu ndio wanaojua kwamba wameambukizwa. Na kwa maana hiyo asilimia 55 bado hawajui. Wanawake tunajua wenyewe angalau wako juu kidogo, ni asilimia 56. 56 wanawake wanaoishi na virusi vya UKIMWI wanajua kwamba wameambukizwa. Kwa maana hiyo katika kila 100, 56 wanajua, lakini 44 hawajui. Kwa hiyo utaona hata hiyo takwimu bado sio kwamba tuko juu sana kama nchi. Ni kweli kabisa, mara wanapoanza, mara tu wanapojua afya zao, kama nchi tunafanya vizuri, kwamba ni asilimia mpaka sasa hivi 91 ya watu waliojua hali zao wameshawekwa kwenye dawa. Kwa hiyo maana yake tatizo sio kuanza dawa, kwamba sio tatizo kubwa sana kwamba kuanzishia dawa. Dawa zipo, serikali imeshaweka, lakini swala la kupima ambalo ndio mlango wa kwamba mtu aanze dawa, bado tuna shida. Ile watu kuanza hata kama sio juu sana, lakini bado tumefika mahali pazuri, asilimia 91 kama nchi, takwimu hiyo zimeonyesha. Na mara wakishaanza dawa, asilimia 88 walioanza dawa wanafubaza virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo hiyo imeonyesha tuna hapa nazungumza zile 93 ambazo wengi mnazifahamu. Kwa 90 ya kwanza tuna shida kidogo, 90 ya pili, ya tatu tumefanya vizuri. Sasa kwa sababu ya kuwa chini sana kwa watu kujua hali zao za maambukizo, wakati ule wa Au sio sikukuu, ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wale waliokuwepo, alitoa tamko akinyosha kidole kwa Dr. Maboko. Akasema mwaka huu unaokuja lazima kuwe na kampeni za wanaume kujua afya zao. Na hilo ndio likawa ni mwanzo wa safari hii ambayo leo tunakwenda kuianzisha. Safari moja imezaa nyingine. Sasa niweze tu kusema kwamba kama nchi ni kweli tamanio ni kuwa, nafikiri lengo la kidunia mnafahamu, kufikia mwaka 2020 asilimia 90 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wao wameshajua kwamba wameambukizwa. Sasa kwa ajili ya kuwa tumefika kama nchi asilimia 52, nikapewa agizo kwamba ni vizuri tuhamasishe wanaume. Ni kweli tukaanza mchakato wa kuandaa kampeni ya wanaume, na mlisikia mara nyingi tukisema jamani, kampeni inakuja, kampeni inakuja, wanaume, wanaume, wanaume. Lakini mwisho wa siku ikawa wenzetu wa Wizara ya Afya pia, kwa sababu ya ile eneo lao ambalo kupima ndio wanaotusaidia katika kupima na kuanzishia dawa, wakawa wameanza mchakato pia wa kuhamasisha, kuelimisha umma kuhusu test and treat, ile dhana ya kupima na kuanza dawa, kama ambavyo kaimu mkurugenzi amezungumza wa kinga kwamba sasa hivi ni unaanza pasipo kujali kwamba kiwango cha CD4, kiwango cha kinga imeshuka kwa kiwango gani.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa mstari wa mbele katika kudhibiti ukimwi nchini, na mwaka huu Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI umeadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwake, na tumeshuhudia taarifa ya kushuka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka asilimia 7 mnamo mwaka 2003-2004 hadi asilimia 4.7 mwaka 2016-17. Tunakumbuka na kuheshimu kazi mbalimbali zilizochangia mafanikio haya, na licha ya mafanikio haya tumedhamiria kuendeleza mapambano hadi tutakapotokomeza VVU hapa nchini. Ndugu wanahabari, kampeni hii ina mpango maalum wa kuwajulisha, kuwaelimisha na kuwawezesha Watanzania kupima, na wote watakaogundulika kuwa na maambukizi ya VVU kuanza kutumia ARV mapema. Tunapenda kuwajulisha Watanzania wote kuwa tumekwisha anza mkakati huu mpya wa kupima na kuanza ARV mapema bila kujali kiwango cha CD4 na hata hali ya ugonjwa ulipofikia. Kuanza ARV mapema hupunguza makali ya VVU kwa kiwango kikubwa na kumfanya mhusika kuwa na afya njema, kwa kuwa kinga za mwili zitaimarika na kutoshambuliwa na magonjwa nyemelezi. Hali kadhalika kiwango cha VVU mwilini kitashuka na kumpa fursa ya kuishi maisha ya amani, furaha na kutimiza malengo yake. Ndugu waandishi wa habari, nawahakikishia wananchi kuwa tuko tayari na tumejiandaa kutimiza dhamira ya serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha kuwa huduma za VVU na UKIMWI zinapatikana nchini kwa kupitia pia kampeni hii ya kitaifa ya kupima na kuanza ARV mapema. Tunapenda kuwajulisha kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI tunaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, TACAIDS na wadau wa USAID Tulonge Afya pamoja na ILO na washiriki wote katika kampeni hii kwa njia moja au nyingine katika kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanapata huduma za VVU na UKIMWI kwa wakati, kwa kuzingatia ubora, usiri na bila malipo. Wizara inatambua umuhimu wa huduma bora na uwezo wa watoa huduma, na ndio maana tumejipanga vizuri kwa kuwa na wahudumu waliopitia mafunzo kuhusu VVU na UKIMWI, lakini vile vile tunaendesha mafunzo ya kuandaa watoa huduma ili kutoa huduma bora wakati huu wa kampeni ya kupima na kuanza ARV mapema. Sasa napenda kuwatangazia rasmi wakazi wa jiji la Dodoma kuwa tunaanza kutoa huduma za afya bila malipo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 22 mwezi huu katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma.
The ILO, in collaboration with TACAIDS, together with Sectors to participate in this campaign with a specific aim of reaching to men workers with education and HIV testing. The targeted economic sectors are those that are male-dominated, including fisheries, construction, mining, transport, among others. As the previous speakers has said, there is evidence that men's participation in accessing HIV testing and therefore treatment is low compared to women. It is also recognized that in the country many have poor health-seeking behavior, which limits them from accessing proper information and HIV prevention services. It is for this reason that the ILO, under the UN Joint Program on AIDS, is collaborating with the government and employers and workers' organizations to implement this 6-month campaign to mobilize workers, communities, especially men workers, to know their status as a basis for initiating treatment and prevention.